Kama kiongozi ni jambo la furaha, ukikumbuka kwamba nilichukua Yanga ambayo ilikuwa shimoni, Yanga ambayo ilikuwa tembeza bakuli na bakuli ilikuwa lienei. Kwa hiyo kufikia hatua ya leo baada ya miaka 3 najisikia ni mtu mwenye furaha, na ndio sababu nimeamua kuitisha uchaguzi mwaka mmoja kabla ya muda wangu, ili angalau turuhusu watu wengine waendeleze nini lile gurudumu. Kubwa zaidi la mafanikio haya, la kwanza ni umoja, lakini la pili ni kubadilisha mfumo wa nini wa uendeshaji wa klabu yetu, na la tatu ujenzi wa timu imara na imani kwa maelekezo ya Mwalimu Nabi, benchi la ufundi, wale wachezaji ambao alituambia tuwatafute kabla ya usajili mpya hujaisha watapatikana. Tukishafanikiwa hilo, kujenga timu tena imara, kukawa na amani, basi mimi na imani Yanga itakwenda mbele.
Ile imetokea, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Binafsi na nafurahi tena kupata goli leo. Ilikuwa kazi kubwa tumefanya timu nzima. Tunashukuru Mungu kwa matokeo na kwa ubingwa tumepata.
Mlionekana kuwa na consistency nzuri ya kupata ushindi, lakini kuna wakati mlikuwa mnapata sare. Tushare na sisi experience ambayo hatukuwepo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Nyewe kama wachezaji mlikuwa na hali gani na hadi leo mnachukua ubingwa?
Ya mpira kina utofauti tu. Kipindi cha pili tumerudi, tumesema tutafute goli ya pili tumalize mechi. Bahati mbaya tumekosea kidogo, tulikuwa baridi kidogo na weather imetusumbua kidogo. Wamepata goli ya penalty, tumepambana kutafuta goli ya pili. Mpira ameisha draw, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tuna imani mechi inakuja Jumatano tutafurahisha wanayanga wote.
Share na
Hatujaisha season. Hatujaisha season tuna mbili.
Bado mechi chache. Sawa, bado mechi mbili, lakini msimu huu umefanya vizuri sana. Tutegemea nini msimu ujao?
Ile ninaweza wana Yanga na wanachama, leo tunachukua kombe. Ilikuwa objective ya timu na sisi wote wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Leo tumechukua, leo ni siku ya kuenjoy, siku ya kufurahi, na kesho tukirudi tena Dar ni furaha itaendelea. Mambo ya msimu ujao tutaangalia baadaye.